Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, kwa mara nyingine tena nimerudi on air. Ni matumaini yangu kwamba umzima buheri wa afya kabisa. Kwa wale ndugu zangu Waislamu, nipende kuchukua nafasi hii kuwatakia mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na kwa wale ndugu zangu wa Kristo, basi nipende kuchukua nafasi hii kuwashauri kwamba kwenye mwezi huu kidogo na sisi tusifanyefanye mambo ambayo hayatakiwi au hayampendezi Mungu. And tusilesile sana vitu njiani. Na wale wadada wa mjini na washauri, ni ushauri, sikulazimishi. Ningependa kuwaomba kwenye mwezi huu kidogo jaribu kujistiri jamani. Unajua ndugu zangu Waislamu wakikuona ukiwa umeachia sehemu zako ambazo ni nyeti, unaweza kumharibia mfungo wake akajikuta anafungua bila kutaka. Ebane, hapa Afrika Mashariki kuna jamii fulani ya watu wanajiita au wanaitwa watu wasiojulikana. Watu hawa wamekuwa wakifanya matukio kadha wa kadha, then wanakuwa hawajulikani, yani huwezi ukawajua. So wanaitwa watu wasiojulikana. Kama una kumbukumbu nzuri, siku ya tarehe 6 mwezi April mwaka 2017, ilikuwa mwaka 2017, mwaka juzi, waliwateka wasanii wa hip hop kutoka hapa Afrika Mashariki. Mmoja anafanya trap, mwingine anafanya hip hop ya kawaida. Hapa namzungumzia Roma Mkatoliki pamoja na Moni Centrozone. Hawa watu wasiojulikana siku ya tarehe 11 mwezi Oktoba mwaka 2018 walimteka bilionea huyu maarufu kutoka hapa Afrika, namzungumzia Mo Dewji, ambaye pia ni mmoja kati ya wamiliki wa timu ya Simba Sports Club kutoka nchini Tanzania. So watu wasiojulikana wameendelea kufanya matukio kadha wa kadha, and juzi kati hapa nilisikia wamemteka tena kuna jamaa mmoja wa Chadema anaitwa Mdude, kama sijakosea anaitwa hivyo, walimteka tena. So watu wasiojulikana wameendelea kufanya matukio kadha wa kadha, and kama nakumbuka siku ya tarehe 2 mwezi Mei mwaka 2019, mwaka huu, tuliweza kumpoteza moja kati ya mabilionea wakubwa kutoka hapa Afrika. Namwongelea Dr. Reginald Abraham Mengi, alifariki dunia, na siku ya tarehe 9 mwezi huu, I mean mwezi Mei mwaka 2019 tulimpumzisha kwenye nyumba yake ya milele huko wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Sasa watu wasiojulikana wamefanya yao tena kwenye nyumba ambayo mzee wetu Reginald Mengi alizikwa huko. As you know, alikuwa bilionea, so alikuwa na vitu vingi sana vya thamani. Kama unakumbuka au kwa wale wataalamu wa mambo ambao wanafuatilia mambo, wapo waliona ile nyumba ya Mengi kule Machame wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Kiukweli ile nyumba inafana kupita maelezo, ikiwa pembezoni kabisa mwa njia ya kupanda kwenye mlima nambari 1 kwa urefu hapa Afrika, naongelea mlima Kilimanjaro. Ebane, watu wasiojulikana wameendelea kufanya matukio kadha wa kadha, and this time around wamefika mpaka msibani na kufanya tukio la kuiba vitu vya thamani ikiwemo fedha taslim katika nyumba ya mjane Jacqueline Mengi ambayo ameachiwa na marehemu Dr. Reginald Mengi. Sio tu ya Jacqueline Mengi, no, ni ya familia nzima ya marehemu Dr. Reginald Abraham Mengi. So watu wasiojulikana inasemekana kwamba wameiba fedha taslim katika nyumba hiyo. Pia wameiba mikufu ya dhahabu, laptop na fedha taslim na mali ya familia za waombolezaji. Du, I say, watu wasiojulikana kweli hawataki mchezo, hawa kweli hawajulikani, lakini hakuna mahali inafikiaga waga wanajulikana tu. Serikali ikiwa serious na issue, hope watajulikana na vitu hivyo vitarudishwa kwa wafiwa au waombolezaji. To be honest, hiki sio kitendo kabisa cha kiungwana, watu mpaka misibani wanaenda kuiba. Da. Huenda watakuwa ni wale wale watu ambao walikuwa wameenda pale nao wanajifanya kuomboleza, kumbe wana majambo yao, wana mambo yao. Unajua sio kila mtu atakuwa na nia njema. So wengine walienda pale akaona hiyo mikufu ya dhahabu, laptop pamoja na fedha taslim zimekaa kizembe, then wafiwa au waombolezaji wanalia sana, afu akajisahau akaona ehe, huu ni muda wangu sasa, ngoja niibe, then mambo mengine yataenda au yatajulikana mbele kwa mbele. So wakapora hizo fedha, then wakachukua hizo laptop, wakachukua mikufu ya dhahabu, then wakamsha. Sio kitendo cha kiungwana hata kidogo. Watu wengi sana wamelaani kitendo hicho. Mfano huyu anaitwa Venance Gilbert alisema wabongo wanaonaga fursa kila mahali kudadeki. Tena unakuta hapo walikuwa wanakula bure kabisa msibani. So walikuwa wanakula bure, then wakafanya yao, wakachukua mkufu wa dhahabu na fedha taslim. So kila mtu amekuwa na maoni yake kuhusiana na hilo swala la watu wasiojulikana kufanya tukio kwenye nyumba ambayo Dr. Reginald Abraham Mengi alizikwa huko mkoani Kilimanjaro wilayani Moshi. Mwingine anaitwa Stefano Mbamba, yeye alisema Uafrika ni tabu sana. Yaani Mwafrika unampa msosi kabisa tena mzuri kabisa, then anakuibia. Du. Au anaitwa Amani Nteboya, yeye akasema nyumba hii haina CCTV, itakuwa nayo, hope watajulikana kama wameonwa, huenda wameonekana sura lakini huwezi ukamjua, wameshasepa tayari na wajulikani walipo, ila ni watu wasiojulikana. Huyu anaitwa Fama yakasema probably wanafahamika, maana nyumba hiyo haikosi CCTV, watakuwa waliziondoa kabla ya tukio maybe, kwamba nyumba ile kutokana na wazifa wake haiwezi kukosa CCTV camera, so huenda waliziondoa ndo wakapiga tukio then wakasepa, lakini watakuwa wanafahamika. Hayo ni maoni ya Fama. Huyu anaitwa Kijeba, alisema kufa kufaana ndo huku, kwamba kufa kufaana. Da, aisee, Waafrika tabu sana. Hivi wazungu pia ndugu zetu mna mambo hayo, yani mambo ya kuibiana ibiana hivyo mpaka kwenye misiba. Huyu anaitwa Sikiete alisema binadamu, akaweka emoji za kusikitika. Huyu anaitwa Siani akasema mambo ya kawaida haya kwa sehemu kama hizo, lazima watu wacheze na fursa. So amejiongeza akatumia fursa. Hayo ni maoni ya mdau. Huyu anaitwa Teflon Montana akasema wabongo hawafai kabisa. Huyu anaitwa G3 G3 yakasema da, kweli wahuni sio watu wazuri kabisa. Neema yakasema Wachaga jamani, Makonda kukosea, hao ni wenyeji wanaoijua nyumba, yani kimeku. I don't know ameandika nini hapo, lakini amesema kwamba Makonda kukosea, Wachaga au ndo waliiba. Hayo ni maoni ya Neema, sio maoni yangu. Kwamba lazima watakuwa ni wenyeji na wanaijua hiyo nyumba vizuri, na walikuwa wanajua huo mkufu wa dhahabu unapatikana wapi, then laptop inapatikana wapi, that's why wakapita navyo. Huyu anaitwa Msigwa Moses Conley akasema kuna mtu alisema Wachaga hawana huruma, mkamshambulia we, kumbe ilikuwa kweli, unaumia sio? Akika emoji za kuuliza, not emoji kumradhi, akika alama za kuuliza. Huyu anaitwa Maimai akasema kumbe watu wengine walikuwa wanalia machozi ya mamba. Kwamba alikuwa analia huku anapiga jicho, mkufu uko wapi ule, laptop iko wapi hiyo? So ameshapita nayo, ameficha, then anaendelea kulia huku anatoka nje. Watu wasiojulikana hawataki mchezo, hawana mzaa kabisa kwenye mambo kama hayo. Huyu anaitwa Yels akasema Auro Tanzanians. Huyu anaitwa Gilbert Steven alisema wauni sio watu wazuri. Gerald akasema kufa kufaana. So kuna baadhi ya watu wanaona ni kitendo cha kawaida, lakini kuna baadhi ya watu wamelaani kitendo hicho na kuona sio cha kiungwana hata kidogo. Na watu wasiojulikana design fulani kama wamekosea hivi kuiba kwenye nyumba, tena nyumba ambayo ilikuwa ina msiba kidogo. Afadhali tungeona ni tukio la kawaida kama matukio mengine, wangeenda kuiba sehemu nyingine. Wameiba sehemu ambayo bado waombolezaji wana machungu, then unaongezea machungu ya kuibiwa vitu vya thamani kama hivyo. Da. Huyu anaitwa George Sigonda, yeye alisema jamani, ni laana kwa kweli, watizia tuna ubinadamu. Huyu anaitwa Devi alisema wauni si watu wazuri, kumbe walienda kwa kazi tu, sio tukio. Kwamba walienda kwa kazi tu siku ya tukio. So kuna wengine walikuwa kazini pale, mbali na waandishi wa habari ambao walikuwepo kazini na wale wanakamati wale, kuna wengine pia walikuwa kazini kuhakikisha kwamba mkufu wa dhahabu, sema mkufu wa dhahabu sio kitoto, lazima unatembea. Huyu anaitwa Smudge Jayara alisema watu wako serious kabisa, yani juzi tu wamemzika, leo wamekuja kumibia. And it means there is no any CCTV camera, hakika alama za kuuliza kwamba juzi tu tumemzika mzee wetu Dr. Reginald Abraham Mengi aliyefariki hiyo tarehe 2 mwezi Mei mwaka 2019, then hiyo tarehe 9 mwezi Mei mwaka 2019 tukampumzisha kwenye nyumba yake ya milele, then watu wasiojulikana wakapiga tukio. Da, sio binadamu hata kidogo. Hiyo ndio ilikuwa comment ya mwisho kutoka kwa wadau ambao kila mmoja alikuwa na maoni yake kuhusu ili swala la baadhi ya watu ambao wanajiita watu wasiojulikana kufanya tukio kwenye hiyo nyumba ambayo marehemu mzee wetu Dr. Reginald Abraham Mengi alizikwa huko wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Sasa ni zamu yako wewe hapo, unaona ili swala likoje, limekaje kaje? Je, ni swala la kiungwana au baadhi ya watu wanakosea kufanya matukio kama haya? Niachie maoni yako hapo chini, na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Behind the MIC, mtu mzima mwenyewe Middlesimba, MIDDL3DD3 Simba Young OG kabisa NCOZ. Nilikuwepo, au unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Huwa natumia jina Tunalo ni Middlesimba, ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Ebane, nipende kuchukua nafasi hii kuwapa pole waombolezaji ambao wameibiwa vitu vyao hivyo vya thamani kama mkufu wa dhahabu, fedha taslimu, I don't know ni shingapi, lakini utakuwa mkwanja mrefu. As you know, ile ni familia ambayo kidogo uwezo wake uko juu, pamoja na vitu vingine vya thamani kadha wa kadha. Drop your comment. Nisio mwongeaji sana. As I told you, it's your time. Naomba nikuache, let me say bye bye till the next time.
Konki fire, Konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.
You know?